Mwanzo uliniona mimi mtoto, ujana changamoto, nikiposti clip ndo na comment mafyoko, sasa hivi mi kiboko nasubiri mokoto mpaka wanaona raha navyopelekea moto.
Tazama kamera.
Muda mwingine mi huwaga na fry nikicheki marapa kina mbuza na jidai, sawa naimbaga hip hop au wanaimbaga choma na majigambo ya mezi kwenye session ya kurap na mabro wanajua, kwa hiyo mimi najua wanaojisifia ndo nawapa hayo maua. Nimeupania huu mziki, sitaki kujisifu sana, labda wanisifu mashabiki wengine hata wajui kuchana na chana sababu amekosa cha kufanya. Kuna rap nifanye kama mimi ninavyofanya, yani kama unabisha.
Basi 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 basi. Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, muendeleze kwenye kile ambacho tumekianzisha. Kama wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia YouTube channel ya Nyundo TV, tayari tumeshazungumza na wanafamilia wote kwenye tamthilia ya Mission Impossible. Moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana, vizuri sana, vizuri kweli kweli kunako mtandao wa YouTube. Nimeshaweza kuzungumza na CHADO Master ambaye ndiye CEO na director na mtunga story na ndiye kiongozi wa familia hiyo ya CHADO Master Film. Nikaweza kuzungumza na Bonge, nikazungumza na NAJMA, nikazungumza na Afande Kikofia, nikazungumza na Mama Ngwengwe, nimezungumza na wote. Alibakia mtu mmoja tu wa mwishoni ambaye amekaa kushoto kwangu huku, Ngwengwe, moja kati ya wasanii, moja kati ya vijana, moja kati ya watoto, moja kati ya matunda ambayo taifa linajivunia uwepo wake. Kwa miaka kadhaa mbele namuona atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wakubwa kwelikweli endapo Mungu atampa uhai na uzima. Nazungumza naye Ngwengwe kuhusiana na yale makubwa ambayo ameyafanya kuna tamthilia hii ya Mission Impossible. Aliwezaje na vipi aliweza kukutana na CHADO Master? Ngwengwe, mambo fresh kabisa.
Naam, poa kabisa.
Hivi jina lako halisi ni nini? Jina lako ni nani? Jina ambalo lipo kwenye vitambulisho, jina ambalo wazazi wamekugea.
Naitwa Eugene Ramazani Edition.
Eugene.
Yes.
Hili jina la Ngwengwe sasa limetokea wapi?
Ili jina ni la igizo tu. La movie.
Nani ambaye amekupa jina hili?
Alonipa jina hili ni CHADO Master.
CHADO Master.
Ndio.
Nataka nifahamu kwa ufupi maisha yako na Chado yapoje, ama ilikuwaje hadi wewe ukafanya kazi na Chado, ama ilikuwaje wewe ukajuana na Chado, ama lini, ama nani ambaye alikuunganisha na Chado?
Mimi niliambiwa tu na mama kuna sehemu naenda kuigiza ila sikujua ni nani. Kwa hiyo nilivyofika hapa ndio nikapewa sini, nikaikalili, ndio nikaanza kuigiza.
Tumezoea kukuona kama unaimba hivi. Ili swala la kuigiza hujawahi kuigiza kabla?
Sijawahi kuigiza kabla.
Kwa maana kwamba ni fani mpya sasa umeongeza mbali na mziki, sasa hivi unaigiza.
Ndio.
Sawa, maisha ya filamu yapoje? Maisha ya uigizaji yapoje? Yule Ngwengwe kabla ya kuigiza na Ngwengwe sasa hivi kuna mabadiliko yapoje? Mabadiliko gani, ama unajionaje sasa umeshakuwa msanii wa maigizo?
Sasa hivi najulikana sana tofauti na zamani. Ndio.
Unasoma? Darasa ngapi?
La tatu.
Darasa la tatu. Kweli?
Ndio.
Mbona unaonekana mdogo sana hivi? Darasa la tatu kweli?
Ndio.
Mtu akikuangalia anaweza kusema hapa ni nani, ni darasa la kwanza, la pili hivi. La tatu?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Shule gani?
Kinyerezi.
Kinyerezi shule sekondari, I mean shule Kinyerezi shule ya msingi. Sasa unawezaje huku unaigiza huku unasoma? Unajigawanya vipi yani? Yaani muda gani ambao unapata unasema muda huu ni muda wa kuigiza ama muda wa shule?
Jumatatu mpaka Ijumaa anaendaga shule. Ila Jumamosi na Jumapili ndo nakuja kushuti.
Kwa hiyo unashuti siku mbili tu za wiki.
Ndio.
Mazoezi muda gani?
Mazoezi nafanya kama nikirudi shule, nikiwa na muda nafanya mazoezi.
Hiki ambacho unakifanya wazazi wako wanakipenda ama wazazi wako wanakusapoti, whether ni mama au baba?
Wananisapoti. Na wanakipenda pia. Na mimi nashukuru Mungu. Ndio.
Kwenye kari yako kuna mtu mmoja ambaye unasema kama itatokea nitafanikiwa, huyu ndo msaada mkubwa kwangu mpaka hapa nilipofikia, ambaye ni nani?
CHADO Master.
CHADO Master. Kwa shumu za CHADO Master na kuangalia sasa hivi hapa unamwambiaje?
Mimi nakwambia asante sana. Wewe ndio uliofanya mpaka sasa hivi najulikana. Na Mungu akujalie.
Sawa. Vidole kiasi gani unanyoshewa mtaani? Yaani pale ambapo unapita mtaani watu wanakusemaje?
Kuhusiana na kile ambacho umekiigiza kwenye Mission Impossible.
Kwenye misheni. Yaani hata sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Watu wengi tu yani. Kama nikirudigi shule watu wengi wananijalia.
Alafu nakwambia nini?
Wanaambia nafanya vizuri na niendelee kufanya hivyo hivyo.
Shuleni kule ambapo unaposoma wanafunzi wenzako ama walimu huwa wanakuambiaje?
Walimu bado hawajaona, ila wanafunzi wananiambia nipo vizuri.
Kuna watoto wengi ambao wanatamani wawe hatua ambayo Ngwengwe yupo. Unawaambia nini watoto wenzako ambao wanakutazama muda huu kupitia YouTube channel ya Nyundo TV?
Mimi nawaambia waje. CHADO Master yupo amejaa tele. Wewe tu. Wewe njoo hapa.
Na unawahakikishia kwamba wanaweza kufikia hatua ambayo Ngwengwe yupo?
Wanaweza. Lazima wataweza. Lazima wataweza.
Sawa, tuingie kwenye movie sasa, Mission Impossible. Ni movie fulani hivi ya kigangster, una usela mwingi. Umevaa husika ambayo kinadharia mtu akijaribu kuangalia anasema mtoto huyu anaweza kuyafanya yale ambayo ameyafanya. Hivi yale uliyofanya wewe mwenyewe kwanza unaogopa au uogopi?
Mwenyewe nashtuka. Naogopa.
Mambo makubwa yale.
Naogopa.
Kwa mara kwanza vile Chado anakuambia kwamba wewe utacheza kama msela, utakuwa unatembea na viwembe, utakuwa unavaa manati shingoni. Kitu gani ambacho kilikuingia kichwani? Ulijiona kwamba unakwenda kuwa nani?
Yaani mimi yaani sijui hata nitakuwa nani. Sijui.
Na zile kashikashi ambazo unakutana nazo kwenye movie mule, ule usela, ule uhuni, mtani wa kusumbui?
Hawanisumbui. Hawanisumbui hata kidogo.
Hawakwambii wewe muhuni, mtoto mdogo sio nini na nini wewe?
Hapana. Hawaniambii.
Na hiki ambacho mnakicheza kwenye movie unahisi ni maisha fulani, maisha gani, ama unahisi jinsi gani ipo kwenye jamii? Kuna jamii ambayo inapitia maisha ambayo nyinyi mnapitia?
Inawezekana wapo wengine. Na kuna wengine hawapo.
Sasa kama ipo, unahisi ni funzo gani ambalo mnalitoa kwenye jamii ambapo kuna mtoto mdogo kama Ngwengwe, anafanya usela kama vile shule sometimes aende, hata kama anaenda afuatilie masomo. Mtoto darasa la 3 anakwenda kutafuta hela anamtunza mama yake. Hii unahisi ni funzo kiasi gani Mission Impossible inakwenda kuifundisha jamii?
Yaani kihivyo, yani utakuta mtoto anapenda kuigiza ila mama hataki, anataka aende shule. Kwa hiyo ndio hivyo, ila mtoto hataki kwenda shule, anataka kuigiza. Na huo ni ujinga.
Lakini kile mlichokifanya nyinyi mnahisi kitafundisha? Kinafundisha kile mlichokifanya au kinapotosha?
Kinafundisha.
Kinafundishaje?
Kinafundisha mambo mengi tu.
Mimi nataka sini yako wewe au husika wako wewe ambao umeuvaa. Mtoto mdogo darasa la 3, msela, anatembea na viwembe, anavaa manati shingoni, anamtafutia pesa mama yake. Hii inafundisha nini kwenye jamii?
Hii inafundisha ni kumsaidia mzazi katika hali ngumu.
Sawa, kwenye zile sini zote ambazo umecheza, sini gani ambayo ukiangalia, yani kwa mfano ukirudi nyumbani mwenyewe umekaa kwenye TV au kwenye simu hivi unaiangalia, da, sini hii niliua kama Kanumba, yani unajikubali mwenyewe sini gani?
Sini ile nilivyomshika Najma.
Ilikuwaje pale, wakumbushe kidogo ambao hawajatazama.
Yule kazingua yule.
Hapo ulikuwa unamwambia nani hapo?
Ulikuwa namwambia Chado.
Anambia Chado. Ile ambayo ulikuwa umemkaba Najma. Lakini unaamini hivi muuni kweli anaweza akapenda? Kwa hiyo najua huenda kwa mapenzi uyajui, ila wewe unaamini mtu msela, bange kukaba nini na nini, kazi afanyi, anaweza kapenda kweli?
Ila Chado kavurugwa.
Chado kavurugwa.
Chado kavurugwa. Kuliko watu wote.
Mahusiano ya Najma na Chado wewe umeyapenda?
Wanajua wenyewe, mimi sijui.
Wewe hujui. Sawa, nataka nikutajie watu watatu. Let's say kuna Chado, kuna Bonge na kuna Baga. Nani ambaye wewe unatamani ndo awe na Najma?
Hiyo. Hiyo sijui bana.
Hiyo hujui. Hivi kwa mfano kama Najma angekuwa na Bonge unahisi ingekuwa fresh?
Bonge angekula makofi kila siku.
Bonge angepigwa na nani sasa?
Na Najma.
Maana NAJMA na ukali, mbona kwenye movie hamna mtu yote ambaye alimpiga mule?
Wa noma yule.
Unasema alimpiga mtu?
Noma yule. Anachambua huyo.
Kuongea kupiga?
Balaa.
Alimpiga nani?
Yule. Tulia, sisi ni bado tu zinaendelea.
Ah, yule mbele mbele huko. Hapo umetuvujishia siri hapo. Na Baga je? Baga akiwa na mahusiano na NAJMA unahisi itakuwa ni sahihi?
Atamfundisha kuvuta bangi.
Haifai. Sasa mbona CHADO anavuta bangi afu amfundishi?
CHADO anavuta sigara no bangi.
Ah. Kumbe avute bangi yule?
Ndio maana askari aliposema pale nyie mna bangi, ndio maana tukamuuliza bangi wichi.
Ah, kumbe sio bangi. Ah. Hivi mama yako unampenda? Unaenda unamtafutia kazi, unamda kumtafutia hela, alafu unamnusulisha na kuna nini kukamatwa na Afande Kikofia.
Mimi sikujisikia vizuri. Ndio maana nimfuate nikamvue nguo zote zile.
Afande Kikofia. Anakukata kiasi gani? Anakukera kiasi gani?
Na mabarua barua yake meupe
Na zile barua ambazo ulizichukua hivyo ulizisoma?
zile niliziangalia kidogo, ila sikuzielewa kidogo.
Kuna maneno makubwa au maneno mazito?
Mazito.
Na pale ambapo Afande Kikofia anamtaka mama yako, hivi wewe sasa upo tayari kumuita baba Afande Kikofia?
Ningemvalisha miwani.
Mpige manati ya uso. Kwani
Na tena sio miwani, ningemwekea hadi ndalo usoni.
hafai kwa baba yako yule?
Afai.
Kwa nini?
No, ana kitambi huyo.
Ah, wewe unapenda baba ambaye ana kitambi? Sawa. Maswali mengi kwenye ile movie watu wanajiuliza kwamba hivi humu kwenye hii movie yote hii, huyu Ngwengwe babake ni nani? Watu wanajiuliza hivyo. Sio mimi, ni mimi huwa nasoma comment. Nakutana na hizo comment. Kuna ambao wanasema kwamba Ngwengwe babake Alidadi. Kuna ambao wanasema kwamba Ngwengwe babake CHADO. Umeelewa hiyo? Kila mtu anasema lake. Wengine wanasema Ngwengwe babake Baga. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, wewe uniambie kitu kimoja na unichambulie mmoja badala ya mwingine. Huyu hafai kwa babangu au huyu anafaa. Tuanze na Alidadi. Unahisi ukimwangalia tu usika wake, usela wake, kazi hafanyi na yeye bange muda wote anatembea hivyo tu, yani unahisi anafaa kwa babako kweli yule? Anaweza akamtunza mamako?
Dadi. Dadi anavyoonekana anadunda yule, no.
Hawezi.
No.
Kwa nini?
We, anadunda sana yule. Alafu yule kashoti mamangu mrefu.
Ah, dadi mfupi. Sasa mapenzi urefu na ufupi vina wapi ndugu yangu?
We, yule kafupi. No.
Kwa hiyo wewe upo tayari dadi kumuita baba? Ah, tena kwa CHADO?
CHADO. CHADO at least.
Au kwa sababu umeendana naye kila muda upo naye ndio maana unasema at least.
So hivyo.
Kwa nini CHADO?
Kwa sababu havuti bange, hajihusishi na tabia za ugomvi ugomvi sana.
Anajali vile ambavyo anampenda NAJMA, unahisi hata mamako anampenda vile. Kwa hiyo kwa CHADO hapo upo tayari kumuita baba. Kwa hiyo labda unaweza ukatumegea siri mbele kwa mbele huko, huenda baba hajakuwa CHADO, is it? Ha? Baga?
Baga. Baga ndo kabisa, Baga anajikuna kuna.
Baga teja hafai. Bana, tumeongea mengi swala la movie, tuzungumzie swala la muziki sasa. Nimeambiwa unaimba. Sio nimeambiwa, nimeona unaimba, unachana sana. Wape laza kidogo, waambie ile nyimbo ambayo ulikuwa unaimba hadi mamako akwambia munatukana nampelekea moto. Kuna mtu fulani uliongea, unakumbuka hiyo? Shika mic ya tia kidogo hapo kabla tujaendelea.
Mwanzo uliniona mimi mtoto, jana changamoto, nikiposti clip ndo na comment mafyoko, sasa hivi mikiboko na subiri mokoto mpaka wanaona raha navyopelekea moto.
Tazama kamera.
Muda mwingine mi huwaga na fry nikicheki marapa kina mbuza na jidai, sawa naimbaga hip hop au wanaimbaga choma na majigambo ya mezi kwenye session ya kurap na mabro wanajua, kwa hiyo mimi najua wanaojisifia ndo nawapa hayo maua. Nimeupania huu mziki, sitaki kujisifu sana, labda wanisifu mashabiki wengine hata wajui kuchana na chana sababu amekosa cha kufanya. Kuna rap nifanye kama mimi ninavyofanya, yani kama unabisha.
Basi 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 basi. Umemtaja mbuzi humo ni Lunya? Umemtaja mbuzi humo ndani ni Lunya anazungumziwa hapo?
Ndio.
Hiyo nyimbo umeandika mwenyewe? Wewe uliwezaje kupangilia maneno kama hivyo?
Sina panga tu, napanga naandika vifupi vifupi, mkuja kumuonesha mama, mama akasema mengine hayafai, mengine yanafaa.
Ah, mama yako huwa ana edit kile kitu ambacho umekitunga. Unapataga muda gani sasa kutunga mstari hiyo ya nyimbo, kuigiza na shule?
Napata muda kama nikirudi shule naweza nikafanya mazoezi kidogo na nikaandika.
Una miaka mingapi wewe?
10.
Mtoto mdogo unafuna mambo makubwa hiyo. Miaka 10 si mdogo hiyo?
Sawa. Inawezekana, ila mimi najiona mkubwa.
Umeshawahi labda kuingia studio kutunga nyimbo fulani hivi?
Eh.
Una nyimbo ngapi?
Na nyimbo 2.
Nyimbo 2. Na vile ambavyo tumeona tu Roma ambaye anakuposti, kuna wasanii wengine ambao washawahi kukuposti kusupport muziki wako? Na nani?
Stamina, Rosalie, Nandy.
Kwenye hao wasanii ambao tumewazungumzia, kuna mtu ambaye labda akishawahi kukupigia simu, "Dogo hongera bwana, unaimba vibaya." Nani ambaye akishakumwagia maua hayo?
Kuna Mgogo. Na yupo hata Reifa.
Mgogo huyu mnaye mpiga hip hop kama wewe? Mwanao sana eh?
Sana. Ila Reifa ndo balaa. Make Reifa muda wote nipo naye. Alafu pia yeye wa kike, mimi wa kiume. Kwa hiyo ndo hiyo.
Hivi kuna wasanii hao ambao ukiwatazama, kuna mmoja ukimwangalia unasema huyu mimi niwezi huyu, ambaye kashatoka nani?
Kwamba ukishatoka yani haniwezi tena. Yani Reifa. Reifa ndo siwezi kumfikia.
Hawezi kumfikia.
Au Mgogo.
Sawa, labda unatamani labda nani ambaye anavyoimba unasema one day na wish niwe kama mtu fulani. Natamani siku labda niwe kama mtu fulani.
Tamani niwe kama Rosalie na Reifa.
Rosalie. Vile ambavyo Rosalie na anavyoimba unatamani niwe kama vile. Dada wa Arusha yule.
Na Reifa.
Sawa, kwenye hawa wasanii ambao kwa sasa wakubwa wakubwa washatoka, kuna mtu mmoja ukimwangalia unasema mimi yule anifikii, ule umri tu. Nani huyo?
Lunya. Yaani Lunya anifikii kwa chochote kile. Yaani kwa umri tu yani. Ila kwa mziki bado sana.
Huyu Young Lunya mbuzi ambaye ndo anapiga session kila siku, wewe kufikii?
Anifikii.
Masiala hayo. Kweli?
Anifikii.
Mbona kama unajipakulia manyama hivi?
Sijipakulii bwana.
Lunya na mudu wewe?
Na mudu.
Lunya. Mwenyewe hivi kama anaangalia hivi unamtolea matambo kama hayo unasema wewe Lunya akufikii, atajisikiaje sijui?
Anavyojisikia yeye vyovyote tu.
Sawa, kumekuwa na malalamiko na comment nyingi, watu wanamlaumu sana CHADO. Wanasema CHADO bwana, huyu mtoto mdogo, mnamvutisha sigara, mnamfanyisha vitu vya kiutu uzima, anatembea na manati. Nataka nifahamu kitu kimoja, wewe ni kweli sigara?
Hapana. Mimi sivuti. Afu ile ni sanaa tu yani. Yaani naelimisha jamii.
Kwa kiukweli kweli sigara uvuti?
Sivuti. Ila kuna wengine kama mimi wanavuta. Na mimi sipendi wavute yani. Waendelee tu na masomo.
Kwa hiyo ukimwona mtoto mdogo anavuta sigara wewe unajisikiaje?
Vibaya.
Sawa, mimi naomba nisikuchoshe wala tusichoshane. Zungumza na mashabiki zako. Kuna watu ambao wanampenda Ngwengwe kile ambacho anakifanya kwenye maigizo. Kuna watu ambao wanamkubali kweli kweli, waambie kitu, wanakutazama muda huu.
Napenda sana mashabiki zangu na muendelee kunisupport hivyo hivyo. Na mimi pia nawapenda.
Kwa kufuatilia labda kuna sehemu mitandao yako ya kijamii, labda una account ya YouTube, una account ya Instagram na vitu kama hivyo.
Instagram natumia Ngwengwe TZ na TikTok natumia Ngwengwe TZ.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako.
Sawa.
Kwenda nyumbani msalimie mama. Bora ni mazungumzo mafupi na matamu. Usione kama tuliko tunakwama kwama, ni mtoto mdogo. Mtoto darasa la 3 na miaka 10 tu, ila anafanya makubwa kwenye karia yake ya uigizaji sambamba na muziki. Hii ni Nyundo TV, tulifunga safari hapa ambapo kambi ilipo ya CHADO Master Film. Tayari tumeshazungumza na watu wote kuanzia wa kwanza kichwani, kwa maana kwamba CHADO mwenyewe mpaka chini huku ambaye ndio Ngwengwe. Mengi ameyazungumza, lakini nikwambie tu kwa haya ambayo ameyazungumza, usisahau kuacha comment yako kwa chini hapo, tuambie jinsi gani ambavyo Ngwengwe anakukosha kuna kuhusika wake wa Mission Impossible. Kama kuna kitu ambacho amekizungumza Ngwengwe kimekukera, mimi namwombea radhi, msamehe, yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini nikwambie kingine cha msingi zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Nyundo TV. Lakini kazi za Ngwengwe kama nilivyokuambia hapo awali zinapatikana kunako CHADO Master Film.
Ufuatilie. Kwa sasa imeshafikia episode ya 41, kuanzia ya kwanza mpaka 41. Ni series fulani hivi ndani yake na usera na mapenzi na vitu vingi vya ajabu. Nenda katazame na kuahidi kama ukitenga muda wako kuitazama hautojuta. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.